Mabosi wenyewe watasema hiki ni nini. Kwa hiyo kwa Pacome alichofanya, amerahisisha mazungumzo na kipindi hiki ambacho anatoa performance bora, anaelekea kumaliza mkataba wake. Kwa hiyo ni kitu kizuri kwa sababu kama akiuchezea tuseme na mwaka huu, of course hata msimu jana hajafanya vibaya, amefanya vizuri. Lakini namba yake kuna watu wameongezeka. Ameongezeka Duke Abuya kutoka Singida Black Stars, pia kila ameongezeka Clatous Chama kutoka Simba. Lakini unamuona Pacome mwenyewe pia anapambana kuipigania nafasi yake. Kwa hiyo kama unaweza kupenetrate mbele ya Duke Abuya, mbele ya Clatous Chama, mbele ya Aziz Ki na kuonyesha kitu kizuri, ukienda mezani kwa bosi maneno yanakuwa ni maneno madogo, mipango inakuwa mingi.
Inakuwa rahisi zaidi. Mingi.
Msimu uliopita kulikuwa kuna Pacome wa NBC na Pacome wa CAF
Yes.
Champions League.
Champions League. Msimu huu huyu Pacome unampata kwenye maeneo yote. Ana perform NBC na ana perform pia kwenye upande wa CAF Champions League.
Yeah.
Target ya Yanga msimu huu ni kuhakikisha wanafika hatua ya nusu finali ya CAF Champions League. Na unaenda vipi? Lazima uwe na Pacome, si ndio? Ni mshambuliaji namba 2 ambaye alifunga magoli mengi zaidi msimu uliopita akiwa na magoli 4 kwenye CAF Champions League. Nadhani wakala hatakuwa na mambo mengi zaidi. Yaani pengine anaweza akatumia muda mrefu zaidi kucheza tu clip za Pacome Zouzoua kuanzia msimu uliopita pamoja na msimu huu.
Za Pacome.
Hatakuwa na maneno mengi. Yeye atahitaji tu bwana, thamani ya mchezaji wangu ni hii hapa, ana play video za magoli afu yeye anawasikilizia nyinyi mtakavyokuwa mkigombana.
Anamaliza. E bana, mchezo wa ligi kuu ya soka Tanzania bara kati